Seneta wa kaunti ya Tana River Ali Abdi Bule ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1 katika kesi inayomkabili ya matamshi yasiyofaa na uchochezi wa vita vya kijamii. Hata hivyo, seneta huyo amewekewa vikwazo tele, miongoni mwao kutohudhuria mazishi ya jamaa zake wa karibu eneo la Kanagoni huko Kilifi bila idhini ya mahakama. Mwanahabari John Juma anaarifu zaidi.
You uttered words to wit, ninaona nyinyi hamna hakiri, kwa hivyo mimi nitanunua panga 20 niwape watu wangu, ama nyinyi Wagiriama mwanze vita mkatwe vichwa kabisa.
Ndiyo mashtaka yaliyosababisha seneta wa Tana River Ali Abdi Bule kutokwa jasho akiwa kizimbani katika mahakama ya Mombasa.
Kweli ama si kweli?
Japo alikanusha mashtaka hayo na mahakama kumpa dhamana ya shilingi milioni 1, mahakama ilitambua uzito wa madai na kusema ipo haja ya kukomeshwa mapema kote nchini.
A message needs to go out to the likes of the accused person.
The offense herein is quite serious. We have read that politicians are likely to send Kenyans back to violence come 2017.
Seneta Bule pia amepewa masharti ambayo akiukapo dhamana yake itaondolewa.
The accused person shall not set foot to the Kanangoni area of Kilifi County pending hearing and determination of this suit.
Idara ya polisi nayo imeghadhabishwa na ndimi kali za wanasiasa. Idara hiyo sasa imetangaza kuanza operesheni dhidi ya wanaoeneza matamshi ya uchochezi.
If you break the law, we'll catch up with you. And that is the position. There's no two way about it. But we expect every Kenyan to behave responsibly, including those who have been incited.
Naye mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza polisi kuanzisha uchunguzi dhidi ya matamshi ya uchochezi yanayodaiwa kutamkwa na gavana wa Kiambu William Kabogo.
Usijaribu tena, na ukijaribu nigagukora kwa mami wanyu muciĩ.
Wengine ambao wanakabiliwa na mashtaka ya uchochezi ni pamoja na mbunge wa Gatundu Moses Kuria na aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa.
This time round, the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Mahakama ya Kisumu nayo imeamuru mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo kukamatwa na ashtakiwe kuhusu matamshi yake ya mwaka 2012 kuwa kulikuwa na njama ya kuuawa kwa kiongozi wa CORD Raila Odinga. John Juma, KTN News, Mombasa.